Watu wa Mungu, kwanza nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa Madhabahu ya Kristo, na nimekuwa nikifundisha neno la Mungu kwa faida ya watu. Lengo langu ni kutaka kuwatia moyo watu wa Mungu muweze kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini pia muweze kufanikiwa katika kila kitu mnachokifanya. Ninayo channel yangu katika YouTube ambayo imeandikwa Mwalimu Christian Mwabukusi, ama unaweza kaandika Christian Mwabukusi, lakini inaitwa Madhabahu ya Kristo. Ningetamani sana wapendwa watu wa Mungu, kama hamjajiunga na hiyo ama kusubscribe kwenye hiyo channel ya YouTube, ninaomba mufanye hivyo. Lakini pia ninaomba nipate mapendekezo yenu, naomba nipate support yenu, naomba nipate msaada wenu kwa njia ya kunipigia simu. Simu zangu ni namba 0768 211 785. Ni Vodacom 0768 211 785. Na pia ninaomba mchango wenu wa hali na mali kuweza kuendeleza vipindi hivi kwa utukufu wa Yesu. Mungu akubariki sana. Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunao fursa nyingine njema tena wakati huu tunapotafakari neno la Mungu katika somo linaloitwa upako kuhusu uchumi, upako wa Roho Mtakatifu kuhusu uchumi. Tunatafakari maneno ya Mungu haya na tunataka tumuombe Mungu Baba atusaidie katika mazingira haya. Anayekuletea maneno ya Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Kwanza tuombe. Mungu Baba, niko mbele yako na kuja mbele zako kwa toba katika damu ya Yesu, mimi pamoja na mwenzangu huyu. Baba, ninaomba unisafishe, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe. Umesema mtakuwa watakatifu kwa sababu wewe Mungu Baba ni mtakatifu. Ninaomba utakatifu wako uniinue mahali hapa. Ninatubu kwako, ninawatubu kwa ajili ya wenzangu wote wanaosikiza maneno haya. Ninaomba utusaidie sote tunapotafakari na kuomba. Baba, ninaomba utuongoze katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, somo letu tunalolitafakari kwa ajili ya maombi ni upako kuhusu utajiri, upako wa Roho Mtakatifu kuhusu utajiri. Na kitabu tunachokisoma ni Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 18. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 18 anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Leo nataka nifafanue kwa sehemu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto ni Bwana Yesu mwenyewe. Ni Bwana Yesu mwenyewe. Imani yangu kwa Bwana Yesu, imani yako kwa Bwana Yesu. Nataka tuangalie jambo hili kwa namna hii. Tumwangalie Yesu katika Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Angalia. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana, yani Mungu Baba, aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Uzao wake ni watu wanaomwamini Yesu, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Sasa huyu ni Yesu, na mazingira tunayoambiwa ndio hayo. Na huyu ndio anaye, imani yako kwa huyu mtu, imani yako kwa huyu mtu ndiyo inaitwa dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Imani yako kwa Yesu. Nachotafuta kwako ni wewe umwamini Yesu. Na huyu Yesu nimekusomea hapo kwenye mstari wa kwanza hapo na wa pili, anasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ufunuo wa mkono wa Bwana nani amefunuliwa? Ehe. Maana alikuwa mbele zake, aliongezeka kimo mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye Yesu Kristo hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Ndio maana nimekwambia imani yako kwa Yesu ndio inaitwa dhahabu safi. Yaani mpaka wewe ufike kumwamini Yesu. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu Mungu amemleta kwa namna ambavyo anaonekana ni kero. Narudia tena. Yesu ameletwa kwa namna ambayo si kila mtu atataka kumkubali. Si kila mtu atataka kumkubali. Kwa hiyo amekuja kwa namna ambayo watu wengi wanakereka. Hata Yohana Mbatizaji alikereka. Hata Yohana Mbatizaji, maana alituma watu akasema, nendeni mkamuulize kama ni yeye. Yesu akasema heri ambao hawana shaka nami. Unaona? Kwa hiyo ninaposema dhahabu iliyosafishwa kwa moto ni imani yako kwa Yesu Kristo. Katika mazingira ya kimwili ukimwangalia Yesu hapendezi, hafurahishi katika namna ya kimwili. Unaona, ndio maana Yohana 1 anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Ni ngumu sana watu kumpokea Yesu, ni ngumu sana. Namna yake ya kufanya mambo yake inawakwaza watu wengi, inawakwaza. Anasema ni jiwe la kujikwaa. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 34 anasema hivi: Simeoni akawabariki akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu, yani Yesu, amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayonenewa. Kwa hiyo Yesu alipokuja sio kwamba wote watainuka, wengine watakerwa kwa sababu hawataona fursa ndani ya Yesu, na hicho ndio kitakachowakwamisha. Halafu na wengine wataona fursa. Ndio maana Yesu anawataja wale watu wawili, yule mzee aliyesema sema neno na mtumwa wangu atapona, alikuwa sio Myahudi, alikuwa ni mataifa. Yesu akasema sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli nzima. Alafu na yule mama aliyesema kwamba hata mbwa wanaokota makombo chini ya meza ya bwana zao, naye alikuwa sio Myahudi. Yesu alisema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yaani maana yake siwezi kutumia upako wa Wayahudi nikawapa watu ambao sio Wayahudi. Yule mama akasema lakini hata mbwa wanaokotaga makombo, mimi naomba makombo. Unaona? Kwa hiyo sasa akasema sijaona imani kubwa kama hii. Sasa huyu mama aliona nini ndani ya Yesu mpaka hata alipodhalilishwa hakukata tamaa?
Na huyu mwingine Yesu akamwambia nitakuja nyumbani kwako. Akasema hapana, tuma neno, tamka neno tu, jamaa atapona. Hata mimi mtawala wa kimwili nina, kwa hiyo na wewe una malaika, kwa hiyo malaika wataenda faster, watamtibu na atarudi. Kwa hiyo imani namna. Kwa hiyo Yesu sizungumzii kama kitu chepesi sana kwa watu wengi, lakini ninachotaka kusema watakaofunguliwa macho na kumuona Yesu katika utukufu wake. Kwenye ile Isaya 52, sikuwasomea pale. Isaya 52, ngoja nikuonyeshe kitu. Isaya 52 ule mstari wa 13 mpaka 15. Mungu anasema hivi: tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Yesu huyo atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowastusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasioyasikia watayafahamu. Unaona? Kwa hiyo Yesu huyo ambaye walimsulubisha atakapokuja kutolewa hadharani na watu wote watamuona, watasema mbona alikuja na tulimnyanyasa na hatukujua. Yaani surprise inayokuja inayohusu Yesu ni sasa na surprise ya Yusufu. Kaka zake waliamua kumuuza, wakamtupa kwenye shimo, wakamfanyia walichomfanyia. Sasa surprise ikawa wakati wa shida walienda kuomba, na walipofika kwake walimpigia magoti, kwa sababu yeye ndio alikuwa boss wakati huo, bila kujua. Na walipokuja kufunguliwa macho, wewe fikiria mtu umemnyanyasa halafu unamkuta upande wa pili, halafu na yeye ndio anayetakiwa kukupa wewe haki, unafanyaje? Unaona? Kwa hiyo wale kaka zake nafikiri walikosa, yani Biblia haijaandika kila kitu, lakini walikosa balance kabisa katika maisha yao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka na mfano kaka zake Daudi. Huenda Daudi alikuwa anaonewa sana, kwa sababu unamwona Eliabu kaka yake akimwambia Daudi una moyo mbaya. Unaona? Anamwambia maana babake alimtuma awapelekee kaka zake chakula vitani. Alafu Eliabu akasema una moyo mbaya, wale kondoo wachache wa baba yako umewacha na nani? Unaona? Kwa hiyo ninachotaka kusema watoto wa mwisho wakati mwingine huwa wanapatapata changamoto fulani na kaka zao. Sasa fikiria huyu kaka ambaye alikuwa jemedali, alikuwa askari kwenye jeshi la Sauli, anakuja kuambiwa mdogo wako ndio atakuja kuwa mfalme atakayebadili Sauli. Unajisikiaje kama kaka ulikuwa unamuonea mdogo wako? Unaona? Kwa hiyo ndio kitakachotokea kwa Yesu. Ndio kitakachotokea kwa wale watu wote wakina Herode, wakina nani na wakina Pilato ambao walihakikisha Yesu anauawa. Siku ya mwisho Mungu atakapomdhihirisha Yesu, ni lazima wapate shida sana. Ni lazima wapate shida sana. Na wale waliomsingizia, walioenda kutoa ushahidi wa uongo kwamba tulimsikia anasema hivi, itakuwaje mbele za Mungu? Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kwamba ni vigumu sana, usifikiri kwamba ni jambo jepesi kumwamini Yesu. Sio jambo jepesi. Kwa hiyo Yesu anaposema dhahabu iliyosafishwa kwa moto, maana yake ni yeye Yesu, ni yeye Mungu aliyechukua ubinadamu. Sasa ndio kitu ambacho kinawachanganya watu wengi. Anasema Mungu hawezi kuzaa. Mungu aliye roho aliingia ndani ya tumbo la Mariamu, halafu akazaliwa Yesu, na Mungu Baba akakaa ndani ya Yesu, sio juu tu, ndani, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo Yesu wakati anatembea, ndani yake yuko Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Wamekaa, kuna makochi kabisa, wanaangalia labda kama na TV, wako ndani ya Yesu. Huku Yesu anatemewa mate, lakini Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu wako ndani ya Yesu. Na wala Mungu Baba hakudhihirisha hasira zake, wala Mungu Roho Mtakatifu hakudhihirisha hasira zake. Ndio kitu ambacho nataka uone kwamba imani, okay, waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza. Kwa hiyo napoongelea kwa habari ya Yesu, watu kumwamini Yesu sio kitu chepesi. Waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza pale mpaka wa pili. Kila mtu anayeamini ama aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Anasema hivi, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu. Mstari wa 5. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mpaka mstari wa 5. Kwa hiyo anaposema dhahabu iliyosafishwa kwa moto, maanake ni imani yako kwa Yesu. Sasa huyu Yesu sio rahisi kumwamini. Unaelewa, Wakristo wengi wanafikiri kwamba kumwamini Yesu ni kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Wengi wetu kwa sababu tumezaliwa katika familia za Kikristo, ndio maana kumwamini Yesu tunaona kama ni jambo rahisi. Lakini fikiria usingezaliwa katika familia yote ya Kikristo, halafu leo hii unaambiwa umwamini Yesu, hutakubali. Hutakubali. Ama utajiuliza maswali mengi. Kwa hiyo yeye anasema huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na nimekwambia dhahabu iliyosafishwa kwa moto ni imani yako kwa Yesu. Na kwa hiyo ombi ninalotaka kumwomba Mungu sasa hivi ni habari za Mungu akupe moyo ama nafsi yenye kuamini. Kuamini manake nini? Ni kama uweze nafsi yako ama moyo wako uweze kushika. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho hakionekani kwa macho ya kimwili, hakishikiki kwa mwili tulio nao, kinashikika kwa moyo wako. Nataka moyo wako ndio utumike kunyoosha mkono kushika hicho kitu, kushika hiyo dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Ndio kitu nataka uone. Yaani lazima nafsi yako ishike. Nilikuwa nawafundisha watu mahali fulani, nikasema nafsi ina miguu, nafsi ina mikono, nafsi ina macho, ina pua, ina mdomo. Nafsi yako, ndio maana Daudi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu, umtumaini Bwana. Kwa hiyo nafsi yako, chukulia nafsi ina miguu, ina mwili kama wa kwangu. Unaona, ina mwili kama wa kwangu. Roho yako ina mwili kama wa kwangu, na mwili una mwili huu hapa. Kwa hiyo napotaka kuzungumza kwa habari ya imani kwenye nafsi yako, namaanisha kwamba nafsi yako ina uwezo wa kutembea, nafsi yako ina uwezo wa kulala. Yesu anasema amtazamaye mwanamke kwa macho ya matamanio amekwisha kuzini naye moyoni. Manake kwenye moyo amevua nguo, kwa hiyo kwenye moyo kuna kila kiungo ulichonacho kwenye mwili kiko pia kwenye moyo ama kwenye nafsi. Naona, kwa hiyo lazima, na ndio maana unaona majini mahaba. Unaweza kaona jini mahaba linapata wapi viungo vya kufanyia tendo la ndoa. Kwa hiyo ninachotaka uone ni hiyo kwamba nafsi yako lazima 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 iamini, lazima iamini, na mambo lazima uyaone kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kila kitu cha kwako. Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe unatakiwa, nachotaka uweze kuingia kwenye ulimwengu wa roho yako uweze kuchukua haki zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nataka ukione. Alafu kwenye mstari wa 18 wa Efeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo maombi tunayoyaomba hapa, ninachozungumzia imani yako kwa Yesu. Sasa ana mafafanuzi mengi. Tunaweza tukamwangalia Yesu kabla ya kwenda msalabani. Kabla ya kwenda msalabani, tumchukulie Yesu anaenda msalabani. Huyu Yesu alikuwa anatemewa mate, anadharauliwa, ananyanyaswa, haaminiwi, anasingiziwa. Tunaweza tukamwangalia Yesu ambaye alihukumiwa na Pilato, serikali kuu, Herode, serikali ya mitaa, askari, jeshi la wananchi na jeshi la polisi na jeshi la magereza, alafu wazee wa baraza, halafu makuhani, watu wa imani, halafu marafiki zake wa karibu. Petro alimkana, Yuda alimsaliti, halafu fedha pia, pesa vipande 30 vilitumika. Tunaweza kumwangalia Yesu, afu na watu wote wakasema asulubiwe, tunamtaka Baraba. Kwa hiyo nataka uangalie Yesu katika upande huo kwamba dunia nzima ilimkataa, lakini hata Mungu naye, kwa sababu alimuomba baba yake akasema, baba, ikiwezekana naomba uniepushie kikombe hiki, naye Mungu alimkana. Kwa hiyo Yesu aliwekwa mahali ambapo alikuwa mkiwa, mtupu na giza. Kwa hiyo wakati Mungu anaumba dunia ilikuwa ukiwa, utupu na giza, na Yesu aliexperience mazingira kama hayo akiwa mwanadamu. Ali-experience upweke na ukiwa wa hali ya juu, ukiwa kiroho, ukiwa kimwili.
Ali experience. Na Mungu Baba alimvusha. Damu ya Yesu ilimwagika katika mazingira ya ukiwa, utupu na giza, ilimwagika. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu yoyote anyanyaswe na ukiwa, anyanyaswe na utupu, anyanyaswe na giza. Ehe. Lakini pia waliohusika ni wakina nani? Serikali kuu Pilato, serikali ya Roma. Ehe. Na Herode, serikali ya mitaa, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Halafu wanajeshi, askari walitumika. Halafu pesa ilitumika, halafu marafiki walitumika, halafu viongozi wa dini walitumika. Kwa nataka uangalie hiyo. Huyo ndio Yesu, ndio aliyejaribiwa kwa moto. Alijaribiwa kwa kukataliwa na baba yake. Alijaribiwa kwa kukataliwa na watu wote na wakamkimbia. Huyo Yesu akapelekwa mpaka kuzimu kwenye jalala refu. Alafu anasema ikiwa roho wake aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu. Yaani ikiwa roho aliyemfuata Yesu kwa wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimfuata kuzimu akamtoa. Na Yesu akaendelea kukaa katika mazingira haya, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume. Sasa ninachotaka kusema ni Yesu wa namna hiyo. Yesu aliyeshinda kabla kwa kuvumilia, Yesu ambaye alifufuka, ambaye sasa hivi anapita kwenye ukuta. Zamani kabla ya kukufa alikuwa anapita kwenye milango, lakini sasa anaweza akapita kwenye ukuta hata kama mlango umefungwa, anaingia ndani. Ndio huyo Yesu. Yesu mwenye utukufu, Yesu mwenye heshima. Sasa huyo imani yako kwake ndiyo itakayokupa wewe utajiri. Na imani ni swala la kwenye moyo wako. Nataka uamini tu, nataka uamini tu, nataka uamini tu. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Nafsini mwake. Imani imekufa nafsini. Imani imekufa nafsini. Kwa moyo mtu huamini. Kwa hiyo imani iko kwenye moyo. Imani yako kwa Yesu iko kwenye moyo wako. Nataka nishughulike na moyo wako. Kama umerithi kutoka habari za Yesu, Yesu ni fursa yako, Yesu ni baraka zako. Baba, nakuja mbele zako kwa toba katika damu ya Yesu. Katika maisha yetu na historia yetu, wazazi wetu na baba zetu na babu zetu waliwahi kumkana Yesu kwa kuwakana wamisionari, kwa kuwakana watu walioleta Injili. Walituingizia roho na sisi za kutokukuamini, kama wale Wayahudi waliosema damu ya mtu huyu na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu, wakawafungia watoto wao baraka ambazo Mungu Baba alikuwa amekusudia. Na sisi pia hata wazazi wetu walifanya vivyo hivyo, hata kama hawakumkana Yesu waziwazi, lakini inawezekana walimkana katika mioyo yao. Na Baba, niko mbele yako na watoto wako wote hawa, ninaomba toba mahali pote ambapo mioyo yetu imekuwa haimwamini Yesu, manake hatumkubali Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Huyu Yesu ni fursa kwenye maisha yetu. Huyu Yesu ni fursa kwenye maisha yetu. Huyu Yesu ni fursa, na huyu ndio anayemtaja kama imani iliyosafishwa kwa moto tupate kuwa tajiri. Baba, ninaomba toba kwa baba yule na kwa mama yule. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba toba kwa ajili ya familia za watoto wako wote wanaosikiza maneno haya ambao tutapatana katika maombi haya. Baba, ninaomba toba, ninaomba uwasafishe. Imani yetu kwa Yesu ndio dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Imani yetu kwa Yesu ndio dhahabu iliyosafishwa kwa moto, tupate kuwa matajiri. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba uipishe mbali ghadhabu yako. Ninaikiri damu ya Yesu, naitaja damu ya Yesu. Ninaomba damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwa watu wote ambao kwa njia moja ama nyingine wanamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kutokuwa na imani. Baba, ninaomba msamaha, ninaomba toba. Hata Zekaria baba yake na Yohana alipoambiwa kwamba atazaa mtoto aliingia mashaka na malaika akasema atakuwa bubu. Baba, nakataa hiyo process ya kuwa mabubu. Ninaomba utusaidie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba tumwamini Yesu kwa wepesi tu. Ninaomba tumwamini Yesu hata kwa maneno haya machache. Ninaomba tumwamini Yesu. Ninaomba mioyo ya kumwamini Yesu. Kwa kweli tunataka utajiri unaotoka kwako. Tunataka heshima inayotoka kwako. Baba, ninaomba tumwamini Yesu. Ninaomba imani kwa Yesu Kristo. Ninaomba utusamee e Bwana. Utupe hata nguvu ya kuweza kutenda. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Ninaomba Bwana Yesu utupe nguvu ya kuweza kuamini ndani ya mioyo yetu. Ninaomba uondoe dhambi zinazofanya mioyo yetu kuwa migumu kumwamini Yesu. Ondoa kila kitu kinachotuzuia tusiweze kumwamini Yesu. Baba, ninaomba ujitukuze mwenyewe katika mazingira haya tunapoomba kwa ajili ya uchumi wetu. Baba, ninaomba uongoze jambo hili kwa utukufu wa jina la Yesu, naomba nakushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana.